Okay, kwa muda mrefu sana tumekuwa tukitumia kamera lakini hatujui effect ambazo tunaweza tukazipata tunapokuwa tunabadilisha lens. Okay. Unaweza ukabadilisha lens ikakupa picha nzuri sana au ukabadilisha lens ikakupa picha mbaya sana. Nadhani inatokana na kampuni za lens tunazotumia sana sana na umbali wa lenzi. Ni lens gani basic ambayo unaweza ukaitumia ambayo ni very cheap au kwa lugha nyingine tuseme ni kampuni gani ambayo ina lenzi ambazo ni za zinakupa picha nzuri. So hizo nazo ni tricky. So kwa mfano mimi kwa muda mrefu sana nilikuwa sijui impact ya Sigma lens, kampuni ya Sigma. Okay, kwa kuongelea kampuni kama kampuni, okay, Sigma Lens ni kampuni ambayo inatengeneza lenzi za kamera mbalimbali. Kuna Canon, kuna Nikon, kuna Sony. Okay, ni kampuni ya lenzi lakini wamekuwa na picha nzuri sana, wana picha nzuri sana. Na hizi ni wanatengeneza nyingi, wanatengeneza ni kamera za picha. Okay, so today tunaenda kuongelea kuhusiana na lens. Lens ni kitu gani? Okay, lens ni kifaa kinachokupa picha, kinachokusanya picha na kukuletea picha katika kamera yako. So lens ina impact sana, ina matokeo sana kwa kukupa picha nzuri au picha mbaya. So chaguo ni lako. Na lenzi kama lenzi zipo za aina tofauti. Kuna lenzi ambazo zimecategorize according to different types of lenses. Kuna zoom lenses, kuna fisheye lenses, kuna wide angle lenses, kuna telephoto lenses, kuna micro lenses, kuna prime lenses. So lakini pia kuna lenses zimewekwa katika aina za, I mean za focal length, according to focal length distance. Kuna milimita 4 mpaka milimita 14 hizo zinaitwa fisheye lens. Nyingi hizi ni zile zinazokuwa zinapindua picha, inakupa wide kubwa sana. Lakini milimita 14 mpaka milimita 35 zimeitwa wide angle ranges. Wide angle maana zinakupa picha ya wide, unapata picha kubwa, eneo kubwa. Lakini kuna 35 mpaka 85 zimeitwa ni standard lens ambazo zenyewe zinakuwa sio wide sana wala sio close up sana. Mpaka 85, 35 mpaka 85. Hizi ni standard lenses ambazo zinakuwa nyingi ni kwa ajili ya picha na portrait labda. Lakini 85 mpaka 135 hizi zinaitwa telephoto lenses, short telephoto lens. Lakini kuna ambazo zenyewe ndio zile telephoto zinakuwa ni lens ambazo zina umbali mrefu. Lens nyingi zenye umbali mrefu zinaitwa telephoto lens. So usichanganyikiwe na hayo majina. Kuna aina, yani watu wanaziita according to zinavyokuwa zina muonekano, zinavyoonekana, zinavyo zoom. Wengine wanaita zebra lens. So zebra lens nyingi zinakuwa ni zenye rangi nyeupe na rangi nyeusi ndio zinaitwa zebra lens. Lakini sio kwamba ukienda kutafuta kwamba kuna aina ya lens ambayo inaitwa zebra sio nini, no. Ni watu wanavyoziname. Unakuta hizo ni zoom lens, zingine ni telephoto lens according to distance. So mtu akikwambia telephoto lens ni lens ambazo distance imekuwa kubwa, ina maana zina zoom zinafika umbali mrefu, ndio telephoto lens. So lakini sio kwamba telephoto lens sio zoom lens, ni zoom lens zingine na zingine ni prime lens, lakini kutokana na distance yake. Okay, so kwa kuanza kuna prime lens. Prime lens ni lens ambazo zenyewe ziko fixed. Ninavyosema ziko fixed ni lens ambazo prime lens, kwa mfano hapa nina mfano mmoja wa Canon, ni Canon 100 mm. So hii ni prime lens. Kuna 50 mm, zote hizo ni prime lens. Yani ni lens ambayo ina namba moja. Kwa mfano 50 yenyewe ni 50 tu. Hapa pia na Lumix. Lumix hii ni 20 mm, ni kalenzi kadogo. Nadhani hata mirrorless nyingi zina lenzi kama hizi. Kwa mfano Canon wana vilenzi fulani vidogo sana. Nadhani siku hizi vitu vimezidi kuwa cheap. That's why tumekuwa tukirecommend sana watu tuhamie kwenye mirrorless camera kwa sababu ni teknolojia iliyokuwa. Tuachane na kamera za kizamani, ma DSLR. Kama ulikuwa hujaangalia video yangu inayoelezea kuhusiana na mirrorless pamoja na DSLR, nadhani unaweza ukaitafuta sasa hivi ukaangalia. Nimeelezea vizuri tofauti mkubwa kati ya mirrorless na DSLR. Lakini pia kama ulikuwa una chochote unahitaji tukiongeze, okay, tunaweza tukakiongeza. So hii ni prime lens. Prime lens ni lens ambayo iko fixed. Yenyewe ni inamaanisha hauwezi ukazoom, hauwezi ukaenda umbali zaidi ya milimita 100 au ukarudi umbali zaidi ya milimita 100. So hii ni lenzi ambayo tunaita prime lens. Yenyewe iko 100, inamaanisha 100 unahesabu kwenye kamera milimita 100 ni wapi, ndio inakuwa imefikia hapo. Ni nzuri hii kamera kwa picha zenye blur, kwa sababu hii aperture yake ni 2.8, unapata blur nyingi. Na the more unapokuwa una zoom ndio the more unapopata blur kubwa. Yani the more unapokuwa unapata umbali mrefu ndio the more unapokuwa unapata Blur kubwa. Hizi nitakuja kutoa video yake kuelezea trick za kupata blur nyingi, unafanyaje ili upate blur nyingi katika picha yako. Nadhani wengi wanapenda blur. So katika prime lens ni lens ambazo zimekuwa ziko nzuri sana kwenye kutoa blur. So hii ni Canon 100 mm, lakini pia nina Lumix hapa. Hii pia ni mfano mzuri wa hii ni 20 mm. Nadhani hii lens haizoom. Hapa ilipo ndo 20 ni 20 hapo hapo. So hii nadhani ni lens nzuri sana kwa kushoot vitu vidogo vidogo, kama unafanya food photography ama unashoot details, kwa mfano watu wa wedding. Hii ni lens nzuri sana kwenye kushoot pete, kushoot nini, vile vifaa vidogo vidogo, inakupa picha nzuri sana. So huwezi kushoot kwa mfano bad choice, huwezi kushoot, unaweza lakini sio, itakugharimu distance. Kushoot hii hapa kwa mfano pete, unashutia pete milimita 100, milimita 100 nadhani ni mbali sana. So ushutie pete itakugharimu ukae mbali kidogo ili uweze kupata focus, kwa sababu lengo hapa ni focus. Focus yake kidogo ipata ni kuanzia milimita 100. So ukiwa nyuma kidogo focus inamaanisha upati. Ukiwa mbali unapata, lakini ukiwa chini ya hapo kupata focus kidogo ni changamoto. Okay, aina nyingine ya prime lens ni 85 mm. Oh, hii ni lenzi kampuni ya Canon, ina 85 mm, ni lenzi nzuri kwa ajili ya picha portrait. Na naona hii namba yake ya vifuniko ni 58, lakini aperture ni 1.8. Unaona hiyo 1.18, hizo ndo aperture. Okay? Na hiyo hapo ni 85. 85 mm. Nadhani hizo ndo vitu vikuu vya kusoma katika lens. So unapokuwa unaenda kununua lenzi, unauliza unataka lenzi ya aina gani? Sio bana mimi sijui nini, usiclaim, elewa, kwa sababu hii 85 inafika, ni lenzi ya ambayo ina zoom sana. Hii 50 ni lenzi ya karibu distance. So inabidi uelewe lenzi, uelewe aperture ili ujue aperture ina effect gani katika lenzi na itakupa result gani unapokuwa unaenda kutumia. So lens kama lens ina vitu vikuu vitatu vya kuvielewa. Cha kwanza ni zoom, uweze kujua, I mean focal length, uweze kujua hii lenzi ina uwezo wa kupata image kutoka kwenye urefu gani mpaka umbali gani. So tunaita focal length. Ni distance ya image, inaweza kupata image kutoka wapi mpaka wapi. Kwa mfano na prime lens hapa, hii ni 20, inamaanisha hii inapata image kutoka zenye milimita 20 tu, japokuwa za mbali pia zinapata kuanzia 20 na kuendelea. So this is 20. Kwa hiyo focal length yake ni 20. Lakini pia lenzi unabidi ujue kitu kinaitwa aperture. Aperture ni effect inayotoka kwenye lenzi kwenda kwenye kamera, the same as focal length. Aperture ni kipimo cha mwanga kuingia kwenye lenzi. Je, the more inavyokuwa ndogo ndo mwanga unavyozidi kuwa mwingi kwenye lenzi yako. Kwa mfano kuna lenzi kama 50 ambayo ni very common, nadhani watu wengi wanazo. 50 ina 1.8 aperture. So ile aperture inapokuwa kwenye lens 1.8 inamaanisha inaruhusu mwanga mwingi. The more inapokuwa namba inapokuwa ndogo, kuna 1.4, kuna 1.8, kuna 1.2. So inapokuwa 1.2 inamaanisha ni ndogo zaidi. So the more inapokuwa ndogo ndo mwanga unazidi kuwa mwingi. So na hiyo inakupa effect nyingine, effect ya blur. Blur inakuwa nyingi. So the more unapokuwa umepata aperture ndogo na ndo the more unapokuwa umepata blur nyingi. Lakini aperture kama aperture ina madhara makubwa katika picha yako. Inaweza kukupa blur, lakini pia inapunguza sharpness, kwa sababu eneo ambalo linakuwa liko clear ni eneo ambalo ni dogo sana. Nitakuonyesha mchoro mdogo hapa unaoonyesha kwamba distance ya sharpness, I mean focus inavyokuwa katika aperture inavyokuwa ndogo. So aperture inapokuwa ndogo, kinachokuja kutokea ni kwa mfano unajipa mfano, nikupe mfano mrahisi sana kwamba unapokuwa una focus na lens, maybe umeshusha aperture sana, umeweka aperture maybe ya 1.2 ambayo ni very low, ni aperture ndogo sana. So ile 1.2 aperture ni kama vile kwenye image kinachotokea ni kwamba kwa mbele ya picha yako unaokuwa umeizoom, kwenye picha yako unaokuwa unaishoot au unapiga picha au unashoot video. So kwa mbele kuna kitu kama block au kioo au tuseme wembe. So the more unapokuwa umeshusha, umeweka aperture ndogo 1.2, distance imekuwa kama kiwembe. Inamaanisha kama ni focus, unamfocus mtu, maybe unaweza kufocus macho lakini pua ikawa blurred kwa sababu distance umeinarrow. Yani kuna distance fulani, kuna yani ni niseme ni kama bar fulani ambalo lenyewe linapitisha clear, yani uweze kuona picha ikiwa clear. Yani kuna ndio focus yenyewe sasa, ile aperture yenyewe inapokuja unapokuwa na focus ili upate ile clear image. So kile umetengeneza very narrow, umetengeneza nafasi ambayo ni ndogo sana kuweza kupata picha ikiwa clear. So unapokuwa unaongeza aperture unaongeza block. So the more unavyoongeza aperture unaongeza distance ya picha kuwa clear. The more unavyopunguza aperture unapunguza distance ya picha kuwa clear. So ukiweka 1.2 distance inakuwa nyembamba sana kama kiwembe. Ndio hiyo unaweza ukapata, unakuta unashuti umepata macho lakini pua iko blurred. Ukipata pua macho yako blurred kutokana na ile distance imekuwa ndogo sana ya image. So hicho kitu ukikielewa itakuwa kinakusaidia sana katika upigaji wa picha na kwenye kushoot video. Blur ni nzuri sana, lakini ikiwa nyingi sana inaweza ikahatarisha picha yako, ikakupa picha iliyoko blurred, na picha ikiwa blurred inamaanisha haieleweki wala haionekani. Japokuwa kwenye cinema blur pia ina feature yake. The more picha inavyokuwa iko blurred ndio inavyokuwa inaongeza cinema, inavyokuwa inaongeza inaonekana ni cinematic. So blur ni kitu kizuri, lakini isiwe too much, au kama ikiwa too much huwa unaweza kuicontrol. So hivyo ndio vipimo viwili vya kwenye lens. Lens ina vipimo viwili vikubwa ambavyo ni zoom, uweze kujua distance ya lens pamoja na aperture ya lens. Hivyo ni vipimo vikubwa viwili. Lakini pia mbele ya lens kunakuwa kuna alama fulani hapa. Sio kila lens inayo, kuna alama fulani hapa iko kama theta. Kwa mfano hii ni Canon, hii ni lens ya milimita 100, ina theta ya 67. Hii inakusaidia katika kuweka maybe unaweka ND filters ama unaweka vifuniko. Kwa hiyo inakupa hii namba, ndo namba ya vitu ambavyo vinaingia mbele ya hii lens. Vile vitu ambavyo vyote vitaingia mbele ya hii lens vinatoka vile vya namba hii hapa. Kwa hiyo ili usiteseke unapokuwa unaenda kutafuta labda kifuniko au unaenda kutafuta nini, unataka ujue kitakachoingia mbele ya hii lens, unasoma hii namba hapo imeandikwa maybe theta fulani. Hiyo ndo namba inayokupa, hii ndo namba nadhani inayokupa ujue kwamba utaweka ND filter aina gani ama utaweka kifuniko lens hood ya aina gani. Fish eye lens, fish eye lens au special effect lens. Ziko, unajua ziko fish eye, ziko curved. Hizi ni lens ambazo zenyewe zinakuwa zina effect, special effect. Kwa mfano zinaifanya vitu vinakuwa curved. Nadhani GoPro ni mojawapo wa mfano mzuri, japokuwa GoPro unaweza pia ukarudi kwenye linear ukapata picha ambayo ni flat. So inakupa image ambayo ipo, picha inakuwa kama iko curved, picha kama imejipindua hivi. Nadhani watu wengi wanaona picha wanaona kama dunia imekaa, sio imekaaje. Zile ni effect za fish eye. Fish eye inakuwa kama inaifanya picha kama inazidi mbele, picha inakuwa kama ina litumbo fulani hivi kwa mbele. So ile ndio fish eye. Zile ziko kwa ajili ya kufanya hizo effect, special effect. Okay, so na kwa kuendelea, aina nyingine ya lens ni zoom lens. Zoom lens ziko za aina nyingi, inategemea na kitu kimoja. Zoom lens ziko za aina mbili. Kuna zoom lens ambayo yenyewe ni fixed aperture, ambazo zenyewe kidogo aperture yake inakuwa iko fixed. Ninapoongelea aperture ya lens, ambazo hapa na lens mbili, nina hii ni Canon ambayo yenyewe ni 24 kwa 70. 24 kwa 70, hii ni zoom lens. Lakini pia tuna 70 200, 70 200, hii ni zoom lens ambazo nyingi zimekuwa zikitumika sana sana kwa watu wanaopiga picha maporini. So hizi ndio specifications za hizi lens, unaweza ukatumia labda kwenye matumizi ya porini. Lakini hii pia umeona hapa kuna theta, kuna hiyo theta imeandikwa 77. So hii lens kama unaweka ND filter unaweka nini, na maana utasoma hizi namba hapa. Nadhani katika kila namba katika lens kila namba ina maana yake. So vitu vya kusoma katika lens namba kuu ni hizo tatu. Ujue focal length, ujue na aperture pamoja na kama unataka uweke vifuniko, unataka uweke ND filter, pia ni vizuri ukajua hizo namba zao ambazo zinakuwa zimewekwa hapo kwa mchoro kama theta. Kuna mchoro hapa kama theta ambacho kinaonyesha hii ni itaingia ND filter aina gani. So zoom lens tunaziita zoom lens kwa nini? Kwa sababu zenyewe zina uwezo wa kuzoom. So zoom lens kama zoom ina uwezo wa kuzoom, yani ina variable Distance kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano hii ni 70 200, inamaanisha unaanzia 70 unaenda mpaka 200. So kuweza kuzoom inamaanisha unapata object iliyoko karibu kwenye 70, lakini pia unafika mpaka object iliyoko mbali distance ya 200. Na hii hapa ina 24 kwa 70, inamaanisha unaanzia 24 mpaka 70. So 24 ni karibu sana na 70 ni mbali kidogo. So hii inaweza kukupa picha ya close up na picha ya wide na ukapata na picha ya close up hii lens. That's why hizi lenses zimekuwa ni lens ambazo ziko kwenye market na ni lens ambazo zinauzwa bei ghali sana. Naona na yenyewe ina theta ya 77. So kama ni kifuniko, kama ni nini unakitafuta, I mean inakuwa ni hiyo 77. Lakini ni 24. Okay, hii ina aperture ya, kuna hizi zenye hii ina aperture ya 4 na kuna zenye aperture ya 2, 24 kwa 70. Kuna 24 kwa 1.5. Zote ziko zinazazi na muonekano, wote zina muonekano sawa. So zoom lens tumesema hizi ni lens ambazo wenyewe zina hiyo issue ya kuzoom. So na kuna aina mbili ya zoom lens. Kuna zoom lens ambayo yenyewe ina variable aperture. Napoongelea variable aperture, unakuta aperture yake haipo aina moja. Okay, lens kama lens zimekuwa zina impact sana kwenye kamera yako. Kwa mfano kuna lens ambazo ni very common sasa hivi watu wengi wamezisanukia wanazitumia. Lenzi za kampuni ya, kuna kampuni nyingi sana za lenzi, kuna Tamron, kuna Sigma, kuna zipo kampuni nyingi sana. Kuna hii kampuni moja common sana inaona siku hizi. I don't know, ni kampuni ya Kichina nadhani, Yongnuo, inaitwa Yongnuo. Yongnuo ni lenzi ambazo kwa kweli sizirecommend sana kwa sababu ni lenzi ambazo sio imara kwanza. Kampuni kama Yongnuo ni lenzi ambazo sio imara sana, afu ni lenzi fulani za mchongo sana. Yaani unaweza ukatumia ndani ya muda mfupi zinawahi kuisha. Sio kama lenzi, mfano lenzi za kampuni kama ya Canon, ni lenzi ambazo ziko very expensive, lakini ni lenzi ambazo zinakaa sana. Ama Sigma lens. Sigma lens ni lenzi ambazo ni nzuri sana. Yaani unaweza ukaiweka kwenye picha yako. Kwa mfano kuna siku niliweka kwenye 5D Mark II. Sigma lens za Canon asilimia kubwa ni lenzi ambazo zimekuja kwa APS-C camera. APS-C ni kamera ambazo ni cropped sensor. So sensor yake ni ndogo kucompare na full frame sensor. So kwa mfano ukiweka Sigma lens ya 18 kwa 35 ile nadhani 18 kwa 35 itakupa picha ambayo ni nyeusi kwa pembeni. So ili kupata picha nzuri na maana inabidi uzoom kidogo ili kuondoa ule weusi. Ule weusi umetokana na different ya lens na kamera. So kamera yako ni full frame na lens ni imetengenezwa kwa ajili ya cropped sensor sana sana. So lakini all in all ukipiga picha na lenzi za Sigma unapata picha nzuri sana, hata video unapata video nzuri sana, inakupa picha nzuri sana lens za Sigma, lenzi ambazo nazirecommend sana. So kama unataka uone tofauti katika kamera yako, tofauti mkubwa, nadhani kwenye kuswitch kwenye lenzi ni kitu kizuri sana. Ukiswitch lenzi unapata picha ambayo ni nzuri sana, unaweza ukaitumia na ukapata vitu vingi. So hapa nina aina nyingine ya zoom lens. Tumesema zoom lens, kama tulivyoanza, zoom lens kama zoom lens ni lens ambazo zina zoom. So zoom lens ni lens ambayo ya kwanza ina zoom. Kuzoom ni uwezo kutoka distance moja kwenda kwenye distance nyingine. Hii ni aina nyingine ya zoom lens, lakini utofauti wake kwenye kuzoom kidogo, hizi ni lens ambazo una zoom kwa kupandisha. So walichokupa hapa ni option ya kuzoom na option ya focus. So una uwezo wa kufocus after zoom, una focus fresh, na vipimo vyake ni vile vile. So unaangalia katika kusoma. So hii imeanzia 100 mpaka 400. So hii ni zoom lens, 100 mpaka 400, maana na variable distance unaweza kuzoom. Hii sio prime lens. Zoom lens ni lens zote zenye uwezo wa kuzoom, lakini ukisoma aperture imefitika fitika hii, lakini aperture yake ni 1.4. 1.4, so ni very good lens 1.4, lakini hii ni variable aperture 1.4 mpaka 5.6. Okay? Inamaanisha aperture yake ina vary. So hapa ndo tunakuja tofauti wa zoom lens. Kuna zoom lens za aina mbili. Kuna zoom lens yenye fixed aperture na zoom lens yenye variable aperture. So huu ni mfano mzuri wa zoom lens yenye variable aperture, lakini ni lens nzuri sana, 100 mpaka 400 nadhani ni lens nzuri sana. It's a great lens. Kwa picha, mtu anayependa picha, ina maana hapa unapata blur nzuri sana. Unapata blur nzuri sana na hii zoom lens. Lakini itakulimit tu kwenye distance, maana imeanzia 100 mpaka 400. Nadhani kwa watu wa porini ni lens nzuri. Kwa nini hizi lens zinakuwa zinatumika sana porini, matumizi ya porini?
Kwa sababu porini kuna dangerous, kuna hatari nyingi, lakini pia mbali na hatari, ili kupata picha nzuri wanyama hawapendi disturbance. Kwa mfano unampiga picha ndege, huwezi kwenda kumsogelea, au unampiga picha simba, huwezi kwenda kumsogelea. Same same kwenye mirrorless camera na cropped lens, I mean same kwenye mirrorless camera na DSLR. Porini wana recommend sana sana, lakini sijajua kwa bongo, lakini kwa wenzetu kwenye mazoo haya sana sana wana recommend kamera za kamera ambazo hazina kelele ambazo ndo mirrorless. So ukija kwenye makamera ama DSLR yenye makelele, kwa sababu hata kama ni ndege unampiga picha na maana anaweza kakimbia, kwa sababu unapokuwa unapiga picha kamera zinapiga makelele yake kelele kwacha kwacha, so hiyo inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo ukiwa porini ukiwa na lens kama hii, ukiwa na kamera yako ambayo ni mirrorless, unapata silent shoot, unapiga picha zako kimya kimya, hata kama ni mnyama hawezi kukimbia, hata kama ni simba hawezi kukimbia. Watu wenye kamera ambazo sio mirrorless jamani, watu wenye DSLR, msiende porini na hizo kamera zenu. Unaweza kumshtua simba huko akakukimbiza akakung'ata mwisho wa siku, kwa sababu unapiga picha na kamera linapiga makelele, sio vizuri. So nadhani hii lenzi ukiifunga kwenye mirrorless unapata kitu kizuri sana. Hapa kuna mfano mwingine wa variable aperture. So hii ni lens ambayo ni variable aperture. Aperture yake imeanzia 4 mpaka 5.6, 4 mpaka 5.6. Hii ni zoom lens pia, imeanzia 70 mpaka 300. 70 mpaka 300, lakini ina variable aperture. Variable aperture inamaanisha ni aperture inabadilika. Pale unapokuwa una zoom aperture inabadilika. Hiyo ndio kitu inaitwa variable aperture. Yaani inamaanisha ukizoom unaona namba zinabadilika za aperture. Kama ilikuwa imeanzia 4 inaenda mpaka 5. So the more aperture inavyoongezeka, the more giza linavyoongezeka kwenye picha yako. So unaweza kaa una shoot au una shoot video afu ukazoom ukaona giza limeongezeka, kwa sababu aperture inavyoongezeka ndo giza linavyoongezeka. Aperture inavyopungua ndo mwanga mwingi unavyoingia kwenye kamera yako, ndo mwanga mwingi unavyokuwa mwingi. So unaweza ukashangaa mbona picha nipige picha huku mwanzo picha nyeupe afu huku mwisho zinakuwa picha nyeusi, ni kwa sababu ya lenzi. Kwa hiyo inabidi pia tu understand sana lens kwamba aperture ina effect gani. Kwa hiyo aperture inapokuwa inaongezeka na giza linaongezeka. So kama unaweza kuswitch mapema ukabadilisha labda aperture ukaweka ISO, au unaweza ukafanya pia setting ukaweka auto ISO, au sio unajifanya automatic. So hiyo inaweza kukupa picha nzuri ukaweka auto ISO. Na watu wanaogopa sana kuweka vitu automatic. So lakini mapro wengi wanafanya vitu automatic. Sio lazima upige full mode ya automatic, unaweza kuweka tu aperture ikawa automatic, then ukaweka lens yako ya variable ukaendelea kupiga picha tu vizuri bila shida yoyote. Kwa sababu ile muda ambao ungekuwa umezoom alafu ukakumbuka kupandisha aperture, I mean kukumbuka kupandisha ISO, inakuwa hauna time. So ukiweka hii lenzi make sure unaweka auto ISO ili kuepusha matatizo ya kupata picha zenye muonekano tofauti. Na hii naona namba yake hapa, kama unataka uweke vifuniko ni 85 mm. So ni good lens. Kwa hiyo kwa haraka haraka leo tumeshajua different numbers zinasomekaje kwenye lenzi na zina kazi gani. So unapokuwa unaenda kununua lenzi, kutafuta lenzi, nadhani wewe umestick kwenye hivyo vitu, wewe unaelewa lenzi yangu naichukua kwa sababu gani, nikapate picha aina gani na lengo la kushuti nini. Na lenzi ambazo ni basic nazo zirecommend, kwa mfano 50 mm ni prime lens, lakini unaweza ukawa nayo hiyo lens na ukabeng ukapiga picha nyingi. Ukitaka picha ya wide inamaanisha unarudi nyuma mwenyewe chap chap unapiga picha ya wide. Nilikuwa mwanzoni nimeanza na 50 mm, nilikuwa na shoot ya harusi, napiga harusi picha vizuri. Close up nasogea mbele mwenyewe napiga picha za close up, alafu nyuma nikipata picha za wide narudi nyuma mwenyewe napiga picha, napata picha za wide. So na recommend 50 mm ni lens ambao kwa beginner yoyote unaweza ukaanza nayo. So na kwenye kampuni si recommend sana uchukue kampuni za Kichina kama hizo Yongnuo, I say zile lens bana mimi zina disappoint sana. Japokuwa kimarket is okay kwa sababu ni very cheap. Kwa mtu anayeanza hana hela is okay ukinunua Yongnuo, lakini kaka kabisa kujua kwamba haitakaa muda mrefu, lens ambazo zinawahi kuharibika sana. Inategemea pia lakini na utunzaji wako. Mimi sio mtunzaji mzuri sana, ndio maana pia zinawahi kuharibika. Lakini ukipata lens yenyewe ya Canon 50 mm ni lens nzuri tu. Lakini zile pia zina disadvantage yake moja. Lenses za Canon kwa mfano watu wengi wanatumia Metabones, wanaweka labda kwenye Blackmagic kwenye nini, lakini ile lens original ya Canon haiwezi kufanya kazi kwenye Blackmagic. Lakini za Kichina zinafanya kazi kwa sababu Metabones nyingi zinashindwa kusoma ile focus. So kama hazisomi focus, kama Metabones unayotumia ni ile ya chuma, kuna Metabones na kuna adapter. So Kama unatumia ya chuma ile ambayo haina communication na lens, ni very difficult kupata focus ukiwa unatumia kamera maybe 50 original ya Canon. Lakini ukitumia zile za Kichina hizi Yongnuo unapata tu focus vizuri, hata ukiweka manual, ukiweka auto unaweza kufocus mwenyewe na mkono tu vizuri bila shida. So inategemea pia na matumizi yako unayoenda kutumia kwa hizo lens. Kwa mfano mimi ninatumia kwenye Blackmagic. Blackmagic ukiwekea 50 hizo za Canon kidogo focus inakuwa changamoto, lakini nikiweka Yongnuo hizi za Kichina napata focus yangu vizuri tu na blur inakuwa nzuri, napata picha nzuri. So cha msingi ni kutarget na kuangalia mtu unataka nini. Okay, so kwa haraka haraka leo niko na somo letu la lens. Thank you, tumemaliza.